Kanisa, kama ndugu zangu wachungaji wa Tanzania hawajakwambia, ni waya mbaya sana, na inaweza ikakuangamiza wewe na familia yako milele na msionekane kwa dunia. Kwa hiyo Mama Samia, nakuomba tu kwa heshima kama mchungaji wa Kenya, kile kitendo ulichokifanya ubadili nia yako na mawazo kwa haraka, na kuomba kanisa msamaha. Duniani kuna mambo huwezi ukayazuia. Wanasema Waingereza, you cannot stop an idea whose time has come. Ni kama mimba ikishafikisha miezi 9, hata ushone ama uzuie kwa njia gani, mtoto atazaliwa, iwe ni kwa barabara, iwe ni hospitali, iwe ni nyumbani. Yaani hakuna utakachofanya kuzuia mtoto asizaliwe.
Kwa sababu nimekuwa nikizungumzia sana uhasama dhidi uhasama wa kidini. Na hapa Kenya nikalizungumzia wakati dini la Kiislamu limetaka kuinuka kwa njia kubwa kujaribu kupiga dini la Wakristo. So mimi kwangu katika sheria na mujibu wa sheria unasema kila mtu ako na uhuru wa kuabudu. Hakuna mtu anafaa kuzuia ama kutumia dini kunyanyasa wengine. Hapa Kenya tulipoona Waislamu wanataka kuinuka, mepenya kwenye serikali kujaribu kuvuruga dini zingine ama kuvuruga maisha ya watu wale wengine, tuliinuka kwa pamoja tukakemea lile jambo na lile jambo likashuka. Sasa wewe Samia Suluhu umefunga kanisa la Gwajima eti kwa sababu ya maombi ya siku 7. Alisema anataka kukuombea wewe, kuombea makamu wa rais, kuombea waziri mkuu, kuombea bunge, kuombea mapolisi, kuombea taifa nzima, kuombea wanani, kuombea amachinga, kuombea wale watekaji nyara wote. Na akasema Tanzania na CCM sio nchi iliyohasisiwa na Nyerere kwa ajili ya kuteka watu nyara. Kenya tumekuwa na jambo kama hilo, lakini tumeinuka kwa pamoja tukalizuia. Kitu ambacho unakifanya Suluhu ni kwamba you are inviting a system that will come to fight you. The kind of trend ambao unatengeneza itakuwa na uhasama mkubwa baina ya dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo Tanzania.
Watazamaji, leo ningependa nitumie lugha ya Kiswahili kwa manake naelewa ya kwamba ujumbe huu unafaa umfikie Rais wa Tanzania anayejulikana kama Samia Suluhu. So kuna mambo yenye Samia Suluhu anayoyafanya na hayafurahishi ulimwengu kwa jumla, na Wakenya na Waafrika wengine wamekuja na kukataa ama kucondemn hizi vitu ambazo anazifanya. Samia Suluhu tunajua ni kiongozi, na ni kiongozi ambaye tumekuwa tukiamini ya kwamba ni kiongozi ambaye amekuwa na maadili mema, lakini tunaona ya kwamba Samia Suluhu amebadilika na kuanza kukua mtu ambaye hawezi aminika. So tumeona Samia Suluhu siku iliyopita aliweza kukamata mhubiri mmoja anayejulikana kama kwa jina ni Gwajima, sijui kama nimeitamka vizuri, lakini hii imeleta tetesi kubwa sana katika mtandao wa kijamii na watu wengi wame kuja kutofautiana vikali na action ambayo Samia Suluhu ameichukua. So sisi kama Kevin Anene Show, sisi pia tuna condemn the same act and tunaona ya kwamba Tanzania ikiendelea kwenda katika hii njia itapoteza ile uungwaji mkono na nchi kadhaa katika duniani. Na kuna hawa wahubiri ambao wamejitokeza na pia kukataa na kusema ya kwamba hawakubaliani, na wametoa pia onyo kali sana kwa Rais Suluhu na kusema ya kwamba kuna ghadhabu kubwa ambayo itatoka kwa Mwenyezi Mungu na kuenda kwa nyumba ya Samia Suluhu, ambapo wanawake ama ikiwamo yeye anaweza pata ghadhabu kwa maanake Mungu amekasirika na mambo yenye Suluhu anayafanya. So guys, Nataka kwanza tu watch hii video, na hii video ni ya mhubiri mmoja hapa Kenya anayejulikana kama Ndura Waruinge. Wacha tumsikize Ndura Waruinge akitoa onyo kali kwa Samia Suluhu, alafu tuendelee mbele.
Mimi ninainuka kama mchungaji hapa Kenya, ninaitwa Apostle Ndura Waruinge. Ninasema hivi, jambo ambalo Suluhu umelifanya ni jambo la kinyama, ni jambo la kishenzi, ni jambo ambalo halina misingi na halina binadamu. Makanisa ya Gwajima, kanisa la linaitwa The Glory of God, I don't know whether the Glory of God. Makanisa hayo nina si kuomba na kuamuru Samia ndio uweze kuepukana na kichapo cha kiungu, maana utakipata kabla uchaguzi ufanyike. Kichapo ambacho utaenda kukumbana nacho hakijawahi kukutana na mtu yoyote katika Afrika nzima. Kabla jambo hilo halijafika ama kabla hujafikiria kufanya jambo lingine, kanisa la Gwajima lifunguliwe mara moja. Namba mbili, uache kuteka watu nyara, maana watu hawa Mungu akiwa mbinguni anakuona. Hivyo hivyo unavyofanya, kitendo kama hicho kitafanyika kwako. Whatever you are doing to others, it shall come to pass to you. Maana there is something that is God is about to do to you and your family and the people that are walking with you. Umeshurutisha kila mtu, umeshurutisha wanasiasa, umeshurutisha mpaka chama, umekichukua katika misingi ya dini ya Kiislamu ya magaidi, si dini ya Kiislamu iliyo na ufasaha mzuri. Umekuwa gaidi wewe mwenyewe, gaidi la kupiga watu wale wengine, kufunga watu wale wengine, kuua watu wale wengine. Na kashifu tendo hilo kwa moyo kutoka kwa moyo wangu na kwa njia yote na kwa niaba ya makanisa wote ya Kenya, tumeunganika pamoja kuhakikisha ya kwamba haki na ikatendeke juu ya kila mtu Mtanzania. Maana hapa Kenya Watanzania wapo, wafanyikazi tunaofanya kazi nao wengine ni Watanzania, wafanyikazi wa Kenya wengine wanaishi Tanzania, tunao watu wanaishi Tanzania wa Kenya, wanabiashara wa Kenya wanaishi Tanzania, wengine wanaishi Uganda, wengine wanaishi Rwanda, wengine wanaishi DRC, wengine wanaishi Ethiopia, wengine wako Sudan. Tendo unalolifanya litalete uhasama dhidi ya mataifa ya East Africa, na kuna siku watu watakuinukia, na nataka nikuhakikishia kwamba si vigumu, si vigumu, si vigumu kwa mara ya kwanza kabisa CCM kukosa kiti cha urais. Si vigumu kwa mara ya kwanza kabisa CCM kukosa wingi wa viti bungeni. Kwa hivyo ni jambo, ufanye jambo la busara kabisa, uhakikishe ya kwamba kila kitu kimeenda vizuri. Pia ni vizuri kama mama ukatunze watoto wenyewe. Jinsi unavyomtunza mtoto wako, ukatunze watoto wenyewe, na ndio tuweze kuwa katika nchi na Afrika. Vile vile marais wote wa Afrika, wa East Africa, akiwemo pamoja na Ruto, akiwemo pamoja na Museveni, akiwemo pamoja na Kagame na ule wa Burundi na Tshisekedi pamoja na Salva Kiir. Ni vizuri marais wote muingilie kati kuangalia ni vipi Tanzania itazuiliwa kuingia katika hali ya sintofahamu, kwa sababu na ubatuli na ugumu na umang'aa ambao umedhihirishwa na kikundi kidogo ambacho kimemzingira Mama Samia. Mama Samia anaweza kuwa ni mama mzuri, lakini kutokana na kuwa pamoja na watu ambao makusudi yao na nia yao ni kutumia nafasi hii kujinufaisha wao wenyewe, lazima tulikashifu neno hili na kila mtu katika East Africa aamuke kuzuia tendo kama hili.
Tumesikiza jinsi huyu apostol anayejulikana kama Ndura Waruinge amesema katika video hii, na mimi nakubaliana na Ndura Waruinge kwa maanake Biblia inatuambia vizuri that Mungu anayachukia maovu. Matunda ya maovu ni kifo. Na ningependa kuambia hivi Watanzania, ningependa kuambia Watanzania that mnafaa muungane kama Watanzania wenye maadili mema. Mlisema ya kwamba nchi yenyu iko na maadili mema, lakini mnafaa msimame na mukatae kwa kila namna haya yanayojiri kupitia kwa rais wenyu Samia Suluhu. So guys, na pia Biblia inasema ya kwamba kuna muda wa amani na kuna muda wa vita, kuna muda wa upendo na kuna muda wa kuchukia, kuna muda wa kupanda na kuna muda wa kuvuna. So guys, as a Christians, kama Wakristo tunatakiwa tujue ya kwamba that tukisukumwa kwa ukuta sio maombi peke yake itatusaidia, but tunafaa tuanze kuanza kutekeleza action, yani kuanza kufanya vitu ambavyo zitatusaidia ama vitu ambavyo Mungu atapitia ndani yake na kutukomboa. Cause Biblia inasema hivyo, na sitaki mtu yoyote aniwekee kidole na kuniambia kwamba ati mimi nawadanganya watazamaji. Na ningependa tuende kwa kitabu cha Mhubiri 3:1-8. Inasema hivi: kila kitu kina majira yake, kila jambo duniani lina wakati wake, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa kuua na wakati wa kuponya. Na inaendelea ikisema hivyo. Wacha tuende kwa lugha ya Kimombo. Lugha ya Kimombo nayo inasema hivi. Hii ni Ecclesiastes chapter 3 verse 8. Na inasema hivi: there is a time to love and a time to hate. There is a time for war and a time for peace. So kama Suluhu, ningependa nikueleze hivi that saa hizi Tanzania kuna amani, na kuna amani kwa sababu ya kwamba zile vitu zimekuwa zikifanyika Tanzania zimekuwa ni vitu ambavyo haziwafinyilii wa Tanzania ama hazibagui wa Tanzania. But saa hizi tumeona ya kwamba umeanza kubagua watu wengine, na haya mambo yenye umeanza kufanya yameanza kupanda chuki kwenye roho ya Wakristo wanaoishi Tanzania na dunia mzima. Ukiona majuzi tumeona Wakristo wengi sana hapa Kenya wakisimama na kucondemn hiyo act yenye umeifanya huko Tanzania. And guys, for me I don't support what President Samia Suluhu is doing, and what I think ni maybe the devil is using her to perform this unwanted act on his people. And time will tell. And I don't know if maybe Samia Suluhu anaogopa that ya kwamba uchaguzi unaokuja anaweza kosa kuchaguliwa. So anafanya haya yote ili ndio aweze kuweka uoga kwenye wananchi. Anajaribu kuweka uoga kwa the opposition leaders ili wasijitokeze kwa njia ya ujasiri na kucondemn yale mabaya yanayotokea katika nchi ya Tanzania. So guys, nikiendelea nilikuwa nataka niwaoneshe video hii ya mhubiri mwingine kwa dakika 5 tu.
Lakini kama nabii ninaweza kuona kwamba mwelekeo wa taifa la Tanzania kwa wakati huu hauko sawa kwenye ramani ya kiroho. Kwa hiyo tutamwombea rais wa taifa la Tanzania na serikali yake ili Mungu wa mbinguni aweze kuwapatia mwelekeo ulio sahihi. Na ni mshauri rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kama mchungaji kwamba mwelekeo au namna unavyoongoza taifa itakuwa bora iwapo utabadilisha njia hiyo kwa haraka kwa kuliokoa taifa la Tanzania, iwapo unalipenda. Ni mara yako ya kwanza kutetea kiti cha urais, lakini ushindi haupatikani kwa kuwafunga Wapinzani wako na mahali ambapo unaelekea Mama Samia kwa kufunga kanisa. Inaelewa wewe ni Muislamu na labda haukufundishwa hata kidogo kwamba kanisa ni kitu gani. Nikupe mtasari tu. Kanisa, kama ndugu zangu wachungaji wa Tanzania hawajakwambia, ni waya mbaya sana, na inaweza ikakuangamiza wewe na familia yako milele na msionekane kwa dunia. Kwa hiyo Mama Samia, nakuomba tu kwa heshima kama mchungaji wa Kenya, kile kitendo ulichokifanya ubadili nia yako na mawazo kwa haraka, na kuomba kanisa msamaha mapema. Simaanishi kwamba hautachaguliwa, hata uchaguliwe mara 10. Na unajua duniani kuna mambo huwezi ukayazuia. Wanasema Waingereza, you cannot stop an idea whose time has come. Ni kama mimba ikishafikisha miezi 9, hata ushone ama uzuie kwa njia gani, mtoto atazaliwa, iwe ni kwa barabara, iwe ni hospitali, iwe ni nyumbani. Yaani hakuna utakachofanya kuzuia mtoto asizaliwe. Na nimewasikia wabunge wa Tanzania wengine wakisema Kenya imeharibika, sio kama Tanzania, kwamba Tanzania sisi tunafundisha vijana wetu maadili bora na tuko afadhali. Niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, maneno yenu sisi tunasoma kwa Kiswahili hapa, mnasema mgema hakisifiwa tembo ulitia maji. Iwapo mnaona Kenya kuna mahali hatuko sawa, usiseme kwamba sisi tumetopoka, tumeroboka, sijui tuko namna gani. Wa kinabii ni kwamba you cannot stop an idea whose time has come. Hautazuia wazo ambalo wakati wake umetimia. Kwa hiyo mama, wacha kupigana, haitakufaidi chochote. Wapinzani si wauaji. Wapinzani ni watu wako pale kwa muda kukusaidia jicho lako lione mwelekeo ambao haungeweza kuona, uweze kuona mtazamo ambao haungeweza kuona. Lakini kwa swala la kanisa, jiepushe na uogope sana. Jiepushe na uogope sana. Huyu Mungu wetu wa kuongea kwa ndimi huyo ambaye mnamuita Masandara Masandara, kwa sasa anajifanya aoni na amenyamaza. Lakini huyu Mungu wetu ni hatari. Mungu ambaye anatuonyesha yanayokuja kutokea na yanatokea vivyo hivyo.
So Suluhu, mi ningependa kueleza ya kwamba kiongozi mwenye wisdom, kiongozi mwenye maarifa, tunajua hii dunia iko na dini tofauti, na sisi sote tulizaliwa tukapata dini hizi. Na kama ungekuwa mtu mwenye uko na wisdom, sio vizuri kuanza kutumia siasa ili kuweza kuwa frustrate dini fulani. Sio eti na wasupport Wakristo. Mimi ni Mkristo, lakini siwezi amka na siku moja nianze kuattack dini lingine lolote. Liwe dini la Kiislamu, liwe dini la Kihindu, liwe dini lolote. As long as haya madini yote yanafanya mambo yanayoambatana na ubinadamu. As long as haya madini yote yanafanya mambo ambayo yanamfurahisha Mungu, mimi siwezi amuka na nianze kukondem. Manake hata Biblia yenyewe inatuambia that hufai kujudge. You are not supposed to judge.
Sisi kazi yetu ni kumuomba Mungu ili aweze kutujalia mema, ili tuweze kuendeleza nchi ama dunia iwe mahali pema kwa kila mtu, mahali pema ambapo kila mtu anaweza kaa na amani. Lakini sijaiona kiongozi ambaye anaingia na kuanza ku-attack dini lile lingine kwa ajili ye anatoka katika dini lingine. Hii sio mzuri. Na Samia Suluhu, pia wewe ulizaliwa, maybe hata mzazi wako alikuwa Muislamu, na hii ndio maybe chanzo cha kukufanya pia wewe huwe Muislamu. Maybe hata wewe ungezaliwa upande wa Israel, ama ungezaliwa hapo upande wa Kenya maybe, ama ungezaliwa na wazazi wa Kristo, maybe saa hizi ungekuwa Mkristo. Unaona? So my point is that you should not judge. Hufai kumjudge mtu yoyote. Manake hata mimi mwenyewe leo ningejikuta nimezaliwa na kuwa Mwarabu, nikiwa huko maybe naishi upande wa huko Middle East, nikuwe Mwarabu. Chances 100% chances za mimi kuwa Muislamu zingekuwa juu. Manake leo singekuwa Mkristo. Lakini kwa sababu nimefunzwa jinsi dini ya Ukristo iko, nimefunzwa maadili ya Kikristo, hivyo ndivyo ninavyoishi maisha yangu, na namwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yangu, kwa sababu kuna Holy Spirit ambayo inaniguide. Na unaweza pata pia kwa Uislamu pia wako na mwelekezo wao, unaweza pata pia kwa Kihindi pia wako na mwelekeo wao. So mimi sifai kuamka na nianze kuonesha kidole that hii ni dini mbaya ama nzuri. Maana yake pia mimi naomba Mungu wangu wa kila siku, kile ambacho naomba ni siku za mwisho Mungu aiweke roho yangu mahali pema, na naomba ya kwamba nijipate mahali pema siku roho yangu itakatika. Unanipata? Na ndio kwa sababu Biblia pia narudia hii, Biblia inasema vizuri, you should not judge. Mwenyezi Mungu ndio anajua kwa nini tuko na haya madini yote duniani. Mungu mwenyewe ndo anayajua, na hufai kuja kuanza kuhukumu watu kwa sababu Mungu mwenyewe amekataa hayo. So guys, thank you very much for watching this video. And guys, if you know you are new here, kama we ni either Mtanzania ama mtu yoyote, ningependa usubscribe katika hii YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you very much for always showing us support through either liking, commenting and even sharing some of our videos. So guys, without further ado, let us meet in the next video. Bye bye.